مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر السعادة والعبادة.
Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu ya Queen Shibas Kitchen. Leo tunawaletea upishi wa kaimati za ata pamoja na shira ya tende. Tumezoea kula kaimati za kawaida zile za unga ngano, lakini leo nawaletea upishi huu pamoja na tende hii ambayo wanatumia sana nchi za Kiarabu shira hii. Kwa hiyo hapa nina tende nimeikosha na kutoa kokwa. Tayari nishatoa kokwa, nitatia kwenye sufuria pamoja na maji. Nimetia maji lita 1 kwa nusu kilo ya tende, na nitawacha ichemke mpaka iwive, ilainike, ipondane pondane hivyo. Naona tayari na maji yamepungua. Kwa hiyo sasa nimeweka bakuli na kumutu, kisha nitaweka kitambaa kuchuja. Unaweza kutumia kwa kitambaa au unaweza kutumia ile kichujio cha kuchujia unga, kwa sababu ni nyembamba, tundu zake ni ndogo ndogo. Kwa hivyo utachuja uzuri na kubakisha maji chini na tende yako ikawa juu. Kwa hiyo hapa naikamua, nimetumia kitambaa. Kwa hiyo hapo nakamua kitambaa changu ili nipate ile tende iwe kavu, maji yote yaende chini. Utakamua kama hivyo, alafu sasa yale maji tutayarejesha katika sufuria na kuweza kuteleka kuchemka kwa dakika 35 mpaka 40. Kwa hiyo sasa nimemimina katika sufuria na kurejesha kwenye moto. Kwa hiyo hapo tayari nimeyarejesha chemke, inaweza ikachukua hata dakika 25 au 30, inategemea. Kwa hiyo hapa nina tende, ile tende utaiweka na kuweza kufanyia keki au vitu vingine. Naona hapo sasa yanachemka na kuanza kufanya mapovu. Kwa hiyo utaiwacha endelee kuchemka. Unaona inaanza yale mapovu kushikana na kuwa mazito mpaka utaiona inakuwa kama hivyo, kama shira inataka kuwa mapovu ya shira ya visheti. Kwa hivyo utazima jiko na kuweka pembeni tayari. Ikishapoa utatia katika sehemu unataka kuweka. Unaona imekuwa kama kidogo kama asali au shira ya sukari ya kuunguza, lakini hii ni tende. Kwa hiyo nimetia katika jagi hiyo, naiona ilivyo ina nanata na kuvutika kwa shira yako nzuri, na kila ikipoa inazidi kujishika. Kwa nimetia katika chupa na kuweka ili kuweza kutumia kwa vyakula vingine vyovyote ninavyopenda, pamoja na hii ninayofanya leo, kaimati za unga wa ata. Kwa hiyo tayari hiyo nimeweka kwenye chupa, nitaweka pembeni ili kuweza kuendelea kufanya mapishi yetu mengine. Kwa hiyo hapa natengeneza kaimati. Nimetia baking powder, nimetia na semolina. Unaweza kutumia unga wa ngano, unga wa sembe na hamira pamoja na mtindi na mafuta. Hizi ni kaimati za unga wa ata, na kwa sababu ya wale watu ambao hawatumii unga wa kawaida au watu wenye sukari hawatumii unga wa ngano, wanatumia unga wa ata. Kwa hivyo hizi kaimati ni nzuri kwa kweli kwao, na pia lakini kwa mtu yoyote ni testi yake nzuri, ni tofauti na tamu. Kwa hiyo ukisitia unga wa ngano wala unga wa mchele unapochanganya hapa, tia unga wa semolina au unga wa sembe na vitu vingine kama vya kawaida vilobakia, kama unavyofanya kaimati za kawaida. Kwa baada ya kuchanganya, nimetia maji mengine ya vuguvugu ili kuweza kuchanganyia. Imetumika kama kikombe kimoja na robo, lakini inategemea na mwenyewe wewe vipi utavyofanya. Kwa hiyo ni uzuri kutia maji kidogo kidogo mpaka upate vile unavyotaka uzito wake. Kwa hiyo nimeipiga kama kawaida ya kaimati kutoka kutoa mabuje au zile manyamanyama yanokuwa vidonge vinene. Kwa hiyo usisahau, lakini kama ni hii ni unga wa ata unakuwa na chenga chenga. Kwa hiyo hapo tunaupiga kutaka kutoa yale vile vinyama tu vinokuwa bado kama viboli vinobakia hapo. Mimi naita mabuje. Kwa hiyo utapiga kama hivyo mpaka utalainika na kuacha sasa umuke. Kwa hiyo tayari utawacha umuke. Na kaimati zangu mimi hizi au nyeupe ikishaanza tu kuumuka nateleka mafuta.
Naona ndo kwanza imeanza kuumuka, nateleka mafuta, kwa hivyo utazipata crunchy kaimati zako crunchy na ni nzuri. Kwa hiyo tayari unaona unaanza kuumuka na matundu yanaanza kupanda. Kwa hiyo tayari unga wangu huu usiurejeshe ukauweka pembeni ukaacha umuke tena, kaimati zako zitakuwa laini na zenye kunyonya mafuta au kunyonya shira. Kwa hiyo hapo nina bakuli nimetia maji, na mimi situmii piping bag wala situmii kijiko, natumia mkono wangu tu. Mkono wangu nauchomba kwenye maji hivi vidole vyangu, halafu huwa nachota unga wangu wa kaimati na kutia katika karai. Wakati ninapotia vidole vangu vile nachomva mule, alafu natia hapo. Kwa hivyo nafanya kama kitonge, alafu kile kidole cha gumba unaona kama ndo nasukumia kutumbukiza vile kiboli katika mafuta. Kwa hiyo kila baada kaimati kama 5 mpaka 6 mkono yangu nachomva kidogo kwenye maji, halafu naendelea kufanya hivyo mpaka vinamalizika vote. Pia unapochoma kaimati weka mafuta. Kama jiko lako lina namba 6 basi weka namba 2 au 3. Hakikisha unajaza kaimati zako zote kwenye karai, halafu ndo unarejesha moto namba 4 au namba 6 kwa kuweza kuivisha. Sasa usiwache moto mkali, zitawiva nyingine bado hujamaliza kutia. Kwa hiyo unaipeleka kama hivyo kijiko hivi, ndo unafanya kaimati ziwive pande zote. Ukishamaliza kujaza karai, sasa peleka kijiko huku na huku kwenye zile karai, inasaidia kuiva ile kaimati yako pande zote. Naona tayari. Na kaimati za unga wa ata hakikisha zimekuwa brown kama hivyo, usizitoe zikiwa ziko gold. Ukitoa ziko gold zinakuwa hazijaiva mpaka ndani, kwa sababu unga wenyewe ni uko brown kidogo. Kwa hiyo hakikisha ziive rangi kama hiyo ninavyoonyesha ndo utoe. Kwa hiyo tayari zilikuwa tayari, nazitoa na kuendelea kufanya vile nilivyowaambia. Kijiko changu na koroga, napeleka hivi na hivi ili kuweza kuivisha zote ziweze kuiva. Hivi ni kwa kaimati au bajia, lakini kwa sambusa ukifanya hivi zitapasuka. Naona kuna watu wanafanya, lakini kwa mimi sipendelei kitu kama hivyo. Tayari sasa hapa natia shira yangu kwenye bakuli ambalo nimetia zile kaimati. Utatia mwenyewe kama unavyopenda. Halafu nimenyunyizia na lozi zilokatwa slesi. Unaweza kuchomvya kwenye ile shira au unaweza kutia kama hivyo nilivyonyunyiza. Kwa hiyo tayari kaimati zetu tamu, ni nzuri na ina ladha za pekee tofauti kabisa na kaimati tulizozizoea. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Shukran. Ramadhan Kareem.